Kwingineko, serikali imehimizwa kufikiria upya mpango wa kuyafunga makazi ya watoto katika nyumba za kibinafsi isije watoto hao wakarudi katika hali duni. Serikali kupitia Baraza la Kitaifa la Huduma za Watoto imekuwa ikitekeleza marekebisho ya malezi ya watoto tangu mwaka 2022 ili kuruhusu watoto wakuwe katika mazingira yanayozingatia familia ambayo yanachukuliwa kuwa ya manufaa zaidi kwa maendeleo yao ya kijamii na kihisia. Marekebisho hayo yanatarajiwa kutekelezwa ifikapo mwaka 2032 na watoto wanaolelewa kwa sasa katika nyumba za watoto watawekwa katika malezi ya familia katika jamii. Mwanzilishi wa nyumba ya watoto ya Child of Mercy Likoni, Jessica Opisa, alisema nyumba hiyo ilifunga milango yake miaka 15 iliyopita.
But it's a big challenge to us as people who are taking care of the children, because imagine if the institution has been closed down, where will these children go? Some of these children they come from the street. Some of these children were abandoned. Some of these children were sexually defiled. So by the parent, real parent, and now they are here being protected and safeguarded. So the government, if they are closing down, they need to rethink twice about this situation. Because, okay, now they're telling us we have to take the children to the foster care homes. With the economy status at the moment, it's very hard. Who is going to foster a child? The environment here in Likoni, I don't think if someone can be able to take care of the children.
When you visit this children's home, you will find a lot of children inside there being taken care of, being shown love by the caregivers. But you wonder, when the government shut down these children's home, where will these children go? Because most of these children come from vulnerable families, families who broke up. So this child has no anywhere to go. So when the government decides to close these homes, it will cause a large number of street children back in towns and villages, and this will in turn also bring about insecurity issues, because now we'll have a lot of children lying idle in streets. They will be doing a lot of things, bad things. So we are really urging the government to find a way, both the county governments and the national governments, to find a way on how they can incorporate these homes.
Kwingineko, mtazamaji, viongozi kutoka jamii za wafugaji wameitaka uongozi wa shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS kufanyiwa mabadiliko baada ya